Karibu nikusogezee story ambayo kwa sasa ina trend katika mitandao ya kijamii, story ambayo ni kubwa sana kwa siku hii ya leo. Na hii basi inamhusu Bi Zuena Mohamed, mwite Shilole Shishi Baby. Hatimaye Shilole katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba official husband and wife. Kwa sasa unaweza ukaniita Mrs. Rajabu Isa ROMMY 3D. Huyu ni ROMMY ambaye ni 3D, ni mpenzi wake wa siku nyingi. Sasa inavyosemekana kwamba jana jioni hatimaye Shilole ameweza kufunga pingu za maisha na mpenzi wake ROMMY Amsha Rajabu wameweza kufunga pingu za maisha. Na hii basi umeweza kuisikia katika kipindi cha leo hii ndani ya Clouds FM, wameweza kuongea masuala mbalimbali baada ya kupigiwa simu na Shilole ameweza kulithibitisha hilo. Hebu wasikilize hapo.
Ndoa hii imefungwa jana saa 2 usiku.
Kwa hiyo hapo ulipo wewe uko kwenye fungate.
Ndio.
Hongera sana. Uko na bwana harusi pembeni hapo?
Ni naye.
Mashaallah. Mashaallah. Bwana Rajabu ROMMY 3D. Salamu alaikum.
Mwijaku anamsalimia bwana harusi, msalimie.
Salamu alaikum Bwana Rajabu. Salamu alaikum.
My brother Mwijaku.
My brother from another mother, hongera.
Mwinja kama mwinja.
Ambie ndugu yangu.
Hongera sana.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Mbona mwaliko sijaupata na sio kawaida yako kwangu?
Wewe kuna mwaliko wako maalum, siku na saa zinapangwa.
Naona kuna sherehe inapangwa hapa.
Kaka, mimi nakuomba sasa utulie. Naomba utulie. ROMMY, tulia, makando kando weka pembeni.
Mfunde, mfunde, mfunde.
Sawa ndugu yangu, shukrani sana.
Mimi najua wewe ukipenda umependa, tulia. Huyo mtu ndio unaye mtu.
Hapa kwa kweli.
Na kikubwa tuaishie mtoto mapema, msichelewe, kipindi kisio kirefu. Tunaite Pampers.
Makubwa.
Najiona mwenye bahati.
Unajiona mwenye bahati eh? Haya, ROMMY hongera sana, hongera sana.
Kwa kweli. Asante.
Haya, turudishie Shishi.
Dau niambie.
Mwijaku ukaongea na bwana harusi na sisi tunaongea nawe. Shishi tulia.
Vyombo hiyo na bila vyombo.
Kiunyonge.
Na sisi tunaongea na wewe Shishi, ndo utulie tena, Shishi ndo utulie.
Mimi nimetulia, nasema tena nimetulia. Panapo uhai inshallah Mwenyezi Mungu naomba nijalie ndoa yangu hiyo ya mwisho. Hakuna mwanamke anakwenda kuolewa olewa, basi tu inatokea.
Amina.
Mitihani.
Kweli.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu amtulize mume wangu, asiwe masikilizano, tuelewane, tusiwe wa kuza watu.
Amina. Amina. Amina.
Tuelewa. Naomba Mwenyezi Mungu mume wangu amjalie subira.
Subira, kweli. Sasa sherehe itafuata lini Shishi? Maana hii ni ndoa ya watu maalumu, ndugu, watu wa karibu. Sherehe itafuata lini akina sie sasa?
Sherehe itafata hivi karibuni.
Hivi karibuni eh?
Baada ya Ramadhani inshallah sherehe itafanywa.
Swali la mwisho la haraka haraka Shishi, unaweza ukatuambia mahari shilingi ngapi?
Kwa kweli mahali ni siri yangu, ila sijawahi kwa milioni 2 tu.
Ndio.
Kwani hela ni nini? Kikubwa masikilizano.
Kikubwa masikilizo.
Kabisa kabisa.
Hela sio kitu.
Sana.
Mimi nachoamini kwenye dini unaweza kuolewa hata kwa msaafu.
Hivyo hivyo.
Lakini at huku jamani nimeolewa hata na milioni 2.
Habari ndio. Mahari milioni 2.
Hongera mama.
Nashukuru.
Mahari milioni 2.
Ndio.
Mbona umesema at least huko hata milioni 2? Kwani kule ilikuwa bure?
Nimekwambiaje, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na huyo ndio biharusi wa mjini ambaye kwa sasa hivi basi ameweza kumvua ubiharusi Lulu, kama kwamba Lulu ndio alikuwa anaonekana kwamba yeye ndio biharusi kwa sababu alikuwa kijiti hajampokeza mtu yoyote. Kwa sasa basi Lulu ameweza kumpokeza kijiti Shilole, hatimaye sasa hivi Shilole ndio biharusi wa mjini. Comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wengi wameweza kuongea mambo mbalimbali wakimpongeza na kumwambia kwamba Shilole hongera sana, Shilole hongera sana. Akapo Professor J ameweza kumpongeza, lakini Petman wa kuacha pia hakuwa nyuma, pia naye ameweza kumwambia kwamba hongera sana mama yangu kwa kufunga pingu za maisha. Kama unaweza kujua kwamba swala la ndoa ndugu yangu ni swala lenye baraka na watu wengi basi huwa wanaweza kulifurahia. Na Shilole pia ameonekana kama ni mtu mwenye furaha sana, akifurahia mapenzi yake, akifurahia ndoa yake yeye na mume wake mpya ambaye ni ROMMY 3D. Basi kwa sasa hivi wako fungate. Na maswala yamekuwa ni mengi sana, kwa nini swala hili limeweza kuwa kimya kimya? Na basi wao wasema kwamba tulieni, kwamba itakuwa ni harusi ya dunia na Kwamba kila mmoja ataweza kushuhudia basi shughuli hiyo, na kama unavyojua kwamba kwa Shilole hakuna dogo, kwa Shilole kuna makubwa tu. Basi tutegemee siku zijazo kuweza kuona mambo mazuri, mambo makubwa akiyafanya Shilole katika pati yake yeye na mume wake. Na sisi Tuty TV hatuna zaidi kumwambia kwamba Shilole, hongera sana, Mwenyezi Mungu akaitunza ndoa yako ikawa ni ndoa yenye baraka na mafanikio makubwa, ikawa ni ndoa nzuri, ndoa ambayo kila mmoja akawe mwenye kuiiga na kuifurahia. Basi Shilole kwa leo hii basi sema kwamba sasa hivi yeye amepumzika, yuko fungate, yuko na mume wake mpya, mume wake ambaye ni Rajabu. Kama unaweza kujua kwamba baada ya kuachana na Uchebe, basi maneno yakawa ni mengi sana kwamba Shilole hatoolewa tena. Sasa Shilole ameweza kufunga tena pingu za maisha na mwanaume mwingine ambaye ni Rajabu, ambaye kwa sasa basi anaitwa Mrs. Rajabu Isa, ndiyo huyo Bi Zuena.